Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna breaking news na pia ni habari ambazo zimekuwa trending kwenye mitandao ya kijamii kwa siku kadhaa zikielezea masaibu ambayo Wakenya wanayapitia baada ya kusafiri kutoka hapa nchini Kenya na kuelekea kule Urusi ama Russia. Mamia ya Wakenya, watazamaji wangu, wamekuwa wakisafiri kila uchao wakiwa wameahidiwa kazi nzuri kule Russia, kazi ambazo zingewapatia maelfu ya pesa, lakini baada ya kufika kule wanapata ya kwamba mambo ni tofauti na wanajipata wameingia kwenye vita, vita ambavyo hawakuwa wamejiandaa. Wengi wao hata hawajapitia training, hawana uzoefu wa vita, lakini sasa hawana budi kwa sababu wamejipata kule na sasa wanakuwa recruited waanze kuipigania nchi ya Russia ambapo kuna vita kubwa vinaendelea sasa hivi kati ya nchi ya Russia na Ukraine. Na kuna habari za kuhuzunisha, watazamaji wangu, ambazo tunazipata siku ya leo ya kwamba kuna Wakenya watatu ambao wamepoteza maisha yao mpaka sasa hivi, huku wengine wakiendelea kupotea, walienda wakakuwa kimya, familia zao zinazidi kujiuliza maswali mengi, wanaililia serikali ili iweze kuwasaidia kujua wapendwa wao wako wapi, kwa sababu wengi wao kulingana na habari ambazo tunazipata hawajaweza kucommunicate nyumbani kuanzia Disemba mwaka uliopita 2025. Wengi wao wamekimya sasa hivi ni zaidi ya wiki moja, na kila uchao habari ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari hapa nchini Kenya ni kuhusiana na vita ambavyo vinaendelea kule nchini Ukraine dhidi ya Russia, ambapo wanajeshi wa Russia wakiwemo wa Kenya wamekuwa wakiuawa kwa njia zisizoeleweka. Wengine wametekwa nyara, wako mikononi mwa Ukraine, na kwa hivyo hatujui wale ambao wako kimya, je, wapo salama mahali ambapo walipo? Hali yao ya afya iko vipi? Waliathirika kwa njia moja ama nyingine na hivi vita kule Ukraine ama wapo sawa? Kabla ziendelea kuwasimulia zaidi watazamaji wangu kuhusiana na hizi habari za kuhuzunisha ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kule Russia, ambapo Wakenya watatu inasemekana wamepoteza maisha yao, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, kule Russia mambo hayaendelei vizuri sasa hivi. Wakenya ambao walikuwa na matumaini ya kubadilisha maisha yao kwa njia ambazo sio za vita, njia ambazo ni halali, njia ambazo hazitawagharimu wao maisha yao, sasa wamejipata taabani. Hao Wakenya wamelazimika kuingia kwa vita, vita ambavyo wanafanyiwa training ya wiki chache, alafu unapewa bunduki uende kwa vita ukaipiganie nchi ya Russia. Huenda wanalipwa pesa mingi, watazamaji wangu, lakini mambo mengine kuyafanya ni lazima ukuwe na uzoefu, kwa sababu huwezi kuwa trained kwa wiki moja ama wiki 3 alafu unatumwa uende frontline, uende ukaipiganie nchi ya Russia. Ndio unaona watazamaji wangu, wengi wa hawa Wakenya wamekuwa wakikumbana na hayo masaibu, unajeruhiwa, unauawa na wengine hawajulikani mahali ambapo wapo sasa hivi. Huku nchini Kenya familia zinaendelea kuwatafuta, hawapatikani. Na kuna hizi ripoti ambazo zinaendelea kuchipuka kila uchao, watu wanaendelea kuiaga dunia kwenye hivyo vita, mamia ya wananchi wanaendelea kuiaga dunia kwenye hivyo vita ambavyo vinaendelea kule Ukraine dhidi ya Russia. Nataka nikusomea watazamaji wangu kulingana na ripoti ambazo tunazipata kutoka kule Russia siku ya leo. Ukraine's military says it has recovered the bodies of 3 Kenyan men who were fighting for Russia in the ongoing Ukraine-Russia war. The three have been identified as Obori Dennis Bagaka, Wahome Simon Gititu, and Clinton Nyapara Mogesa. According to reports, the men were recruited in Qatar, where they had been working for private security companies, offering stable and well-paying jobs. So watazamaji wangu, hizo ndio habari za kuhuzunisha ambazo tunazipata kutoka Russia, na Mungu alaze mioyo ya hawa ambao wameaga dunia mahali pema peponi, kwa sababu hawa inasemekana ya kwamba walikuwa wanafanya Qatar, lakini in search of green pasture wakajipata wako kwenye uwanja wa vita kule Russia na hatimaye wakapoteza maisha yao. Kwa kweli ukifika kule Russia, watazamaji wangu, hauna budi, hata kama ulikuwa umeahidiwa kazi ya udereva, kazi ya nyumba, kazi ya mechanic ama kazi nyingine ile tofauti, ukifika kule unapelekwa training na unapatiwa bunduki, unaenda kwenye vita. Licha na hizi changamoto zote, watazamaji wangu, cha kustajabisha, kuna Wakenya wengine ambao wanataka kuelekea kule Russia. Unaona wengine wanarudi wakiwa ndani ya sanduku, na wewe Mkenya unataka kwenda huko Russia.
Uende ukakumbane na mambo kama haya ambayo yanazidi kuwakumba Wakenya wenzetu. Hivi vita vinaendelea, watazamaji wangu, na hatujui ni masaibu gani ambayo wenzetu ambao wako kule wanaendelea kuyapitia, kwa sababu kimya chao kinazidi kuleta maswali mengi kwa familia. Je, wako hai ama waliuawa ama walitekwa nyara, wako mikononi mwa ile jeshi ya Ukraine? Watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa kidogo muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa mmoja ya wanajeshi ambao walikuwa kule Russia. Huyu ni mwanajeshi kutoka hapa nchini Kenya, alienda kule akakuwa recruited, akaanza kuipigania nchi ya Russia, na anaelezea vile ambavyo ilivyo kule. Yaani kule, watazamaji wangu, kifo ni kitu ambacho unakitarajia anytime, kwa sababu ni vita vikali, hauna uzoefu, haujawahi enda kwenye vita vingine, na kwa hivyo unajipata mahali ambapo ni lazima tu ung'ang'ane kama mwanaume, lakini kifo pale anasema ya kwamba hilo ni jambo ambalo unalitarajia wakati wowote ule. Kabla ya kuwekea video, mtazamaji wangu, na kuomba tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Good morning from the Donetsk region. Sitaongea mambo mengi. Kumshukuru tu Mungu kwa mbali ambao ametutoa na mahali anatupeleka. Tunataka ku address for those asking about their relatives, family members wenye wako huku. There is nothing we can do about it. Tuna move in units, alafu ukifika huku hata kama travel pamoja huwa wanamgawanisha, mnaenda different camps. Kuna wenye walifika wa kwanza wako mbele, ina depend ulikuja lini. So for us bado tuko nyuma nyuma sana, hatujafika hata mahali penye vita zinaenda. Mambo ni mingi online, but si namshukuru Mungu. Wenye wanauliza sijui nitafutie mtu fulani alikuja huko, kuna kitu naweza do venye mnajua military na simu ikufika inachukuliwa, so hata hii ni kuficha ficha tu, but tunashukuru Mungu anatulinda, tunang'ang'ana, najua atakuwa sawa, ni maombi tu. Mambo ni mingi online inaendelea, but for us wenye tuko huku, God yuko na Mungu atatupigania, tutarudi home salama. Yeah. Kama mtu wako ako huku, ni maombi tu, mambo mingi achana nayo, Mungu mbele.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Ukraine ama kule Russia ambako vita vinaendelea sasa hivi, na Wakenya wenzetu ambao wako kwenye hivyo vita kwa kweli wamekuja kugundua ya kwamba ni maamuzi ambayo wanayajutia ni kwa nini waliamua kwenda kule Russia. Wengine walienda hata wakijua, sio wote ambao walienda kama wajui. Kuna wale ambao wanaenda wakijua kabisa, mimi naenda kuipigania nchi ya Russia, lakini wakifika kule wanapata ya kwamba mambo sio ya kawaida kabisa. Kuwa mwanajeshi ni kazi ya kujitolea kufa ama kupona, na sasa ni jambo la aibu wewe unaenda kuiaga dunia ukiipigania nchi ambayo sio yako, unaipigania nchi ya Russia, haujazaliwa kule, hiyo yote kwa sababu ya pesa. Huku kimya kinazidi kutanda kutoka kwa serikali, watazamaji wangu, kuhusiana na ni nani ambaye anahusika kuwatuma hawa Wakenya waende wakaipiganie nchi ya Russia, kwa sababu hawezi jipeleka kule. Inamaanisha kwa njia moja ama nyingine huenda kuna wale ambao wanajua ndani ya serikali ya kwamba Wakenya wanatoka hapa wanaenda kuwa recruited, wanaanza kuipigania nchi ya Russia kwenye hivyo vita ambavyo vinaendelea sasa hivi kati ya Ukraine na Russia. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hivi vita ambavyo vinaendelea kule, na hasa sijui wewe unaweza kuwa na advice gani kwa wale ambao wanataka kwenda kule Russia. Kuna watu wengi kutoka mataifa mengine ambao wako kule Russia, lakini hawa Wakenya wenzetu wako na ujumbe gani kwao? Kwa sababu kuna wale ambao bado wanasema kwamba wanataka hizo connection, mimi naweza connectiwa niende, lakini mtu afikirii kule, je, naenda nikarudi nikiwa ndani ya sanduku ama narudi kwa familia yangu nikiwa hai? Wewe kama uko na ndugu, jamaa, rafiki, mzazi, unaweza kukubali kweli aende kwa kazi kama hizi ambazo unajua kabisa chances of kuuawa ziko above 90%. Na pia kama uko na familia yako, jamaa zako ambao wako kule kwenye hivyo vita ama wako kule Ukraine, umeweza kuwajulia hali ukajua vile ambavyo wanaendelea, kwa sababu hizi ni habari ambazo, watazamaji wangu, zinazidi kuleta hali ya wasiwasi wakati wanapata ripoti ya kwamba Wakenya wanazidi kuuawa. Kama ulikuwa na jamaa kule, unapata ya kwamba unakuwa na wasiwasi, hasa ukizingatia kwamba wengi wao walienda wakakuwa kimya, Hakuna communication, hakuna communication WhatsApp, Facebook. Kwa hivyo ni jambo ambalo linazidi kuleta hali ya wasiwasi kwa familia na jamaa. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende bado watazamaji, nitakuwa na rejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.